Tuingie katika michezo. Justus Madoya ni mmoja kati ya wanagofu wanane wazoefu ambao wataipeperusha bendera ya Kenya katika makala ya mwaka huu ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo itafanyika kuanzia Alhamisi hii ugani Muthaiga Golf Club. Mwanahabari wetu Hilary Anekea alikutana na Madoya ambaye anadhamiria kung'aa safari hii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Justus Madoya alianza kucheza gofu ya Kenya Open akiwa chipukizi mwaka 2013. Miaka 10 baadaye, yani mwaka huu 2023, ana ndoto kubwa ya kutimiza. Lakini Madoya alianzia wapi safari yake ya gofu?
My golfing journey started on 2003, end of 2003 is when I started playing golf. Through my mommy, she used to work on the golf course. Though she didn't, she was not a golfer, she was just a worker at the golf club. But you know, when you're passing by and you see people playing, so you want also to try and play it.
Nyota huyu amekumbana na changamoto za hapa na pale.
The journey has not been easy because in Africa here, always people, we are not very good in nurturing talent. But I thank the English people that I met there at the golf club where my mommy used to work. They nurtured me a lot, they gave me the tools, and they encouraged me a lot.
Madoya alimaliza watatu katika mchujo nyuma ya Visitor Mapwanya wa Zimbabwe na Samuel Njoroge wa Kenya Railways katika raundi ya Karen ya msururu wa safari. Vilevile alikabana koo katika nafasi ya pili na Greg Snow wa Muthaiga na Mutahi Kibugu katika raundi ya mwisho ya safari. Ni nini kimechangia yeye kuwa katika ubora wake?
My discipline on practice is very serious because in a week we have 7 days, but you get me doing 6 days in a week practice every day, and it will not be less than 6 hours.
Madoya ambaye ana tajriba ya kushiriki Kenya Open kwa muongo mmoja anawaahidi mashabiki wake matokeo mazuri.
I'm not going to change anything, but I've already done the change on my game, and that's why you see the performance that was there in the last 2 games. There was something that was bothering, but now it has been fixed, so I'm not going to change anything at the moment. I will use what I have.
Madoya atawinda pesa ambazo zimetolewa na benki ya Absa ili kushindaniwa, ambapo wale watakaomaliza ndani ya 20 bora watapokea nusu milioni, huku wale watakaomaliza 10 bora wakishinda milioni 1. Hilary Anekea, NTV.